Teknolojia sasa imemsaidia binadamu kwa kiwango kikubwa kugundua vitu ambavyo sio rahisi kuonekana kwa macho, kiasi kwamba kusingekuwa na uwepo wa teknolojia, basi matukio haya yote yangebaki kuwa kama simulizi. Katika video hii tumekuletea matukio matano ya kutisha ambayo yalinaswa na CCTV kamera na mengine yalinaswa na kamera za kwenye simu. Kama wewe ni mwoga, tafadhali ishia ku like video hii, maana matukio haya yanaweza kukunyima usingizi. Nimekuonya mapema, baadaye tusianze kulaumiana. Uko na mimi Kelvin Said na hii ni Wild Zone Media. Enjoy. Namba 5. Kuna kijana mmoja aliposti video hii TikTok, anasema kwamba alinasa kitu cha ajabu katika CCTV kamera ya nyumbani kwao. Alinasa kitu kama kivuli kikitembea kikitoka ngazi za chini kikielekea katika rosheni za juu. Emtazama alafu utuambie. Kivuli hicho kama cha mtu kilipishana na kijana huyo, na kijana huyo hakujua chochote kama kuna kivuli kinapita pembeni yake. Kivuli hicho kilipanda mpaka juu na kisha kikapotea. Sasa sijui na wewe unafikiriaje? Je, ni mzimu au majinamizi? Tunasubiri komenti yako. Namba 4. Kijana huyu anajulikana kwa jina la Silas Niposh. Aliposti video hii Facebook akasema kwamba alikuwa anapita na marafiki zake huko porini katika barabara moja huko Canada, na ndipo wakanasa kitu cha ajabu. Angalia mwenyewe.
Whoa. Oh, whoa. Something happened over there. These trees. Oh, whoa, whoa. Oh, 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 oh.
Walipokuwa wakiendesha gari, walishangaa kuona miti ikikimbizana. Waliposhuka wakashangaa tena mti mmoja ukiwa umebebwa na kitu kama kiumbe. Kiumbe hicho ni kama binadamu hivi. Baadhi ya watazamaji wake walisema kwamba kiumbe hicho huenda ni alien, yaani wale viumbe wanaotoka sayari za mbali, na wengine wakasema yameeditiwa. Sasa sijui wewe unafikiria nini hapo? Tunasubiri maoni yako. Namba 3. Vijana hawa wana YouTube channel yao inajulikana kwa jina la Crazy About Fishing and Cooking. Yeah, maybe they are really crazy about fishing and cooking, I guess. Okay, siku moja waliona watembelee katika bwawa moja huko India, na bwawa hilo lilikuwa huko porini, na kwa bahati mbaya usiku ukawakuta huko huko. Kwa bahati nzuri mmoja wao alikuwa anarekodi matukio yote. Angalia kitu walichokinasa.
झाडाच्या मागे काय दिसतंय का तुम्हाला? भास होतो का तुला? का मलाच दिसतंय? अबे येडा, बघ ना ते झाडाच्या मागे. अबे एवढा हलतोय ना तो. ए, कोण आहे तिथे? ए, कोण आहे? काय रे, काय होतं?
कोणतरी होतं.
तुला एवढा माणूस दिसत नव्हता?
नाही, माणूस कोणतरी दुसरंच होतं.
काय होतं?
Vijana hawa walikuwa wanne tu. Mara kijana huyu ambaye alikuwa na rekodi akajaribu kuwaonyesha wenzake kuna mtu mwingine yuko mbele yao, lakini wenzao walikuwa hawamuoni. Kiumbe huyo alikuwa anapita kwenye miti anapotea. Alipoposti video hiyo, wengine wakasema kwamba huenda ni wale viumbe wanaojulikana kwa jina la alien. Wengine wakasema huenda ni majinamizi. Sasa sijui wewe unasemaje? Tunasubiri maoni yako hapo chini.
Namba 2. Tukio hili linatokea huko India katika hospitali moja ambao vijana hao walikuwa wamekaa wakisubiri huduma. Mara ghafla wakaona kijana mmoja anatoka mbio. Walipokuja kuangalia vizuri, wakaona tena kuna kiti cha wagonjwa kikija kinajiendesha chenyewe. Kama ni wewe, sijui ungefanyeje. Wengine walicomment wakasema kwamba huenda kuna mtu alikuwa nyuma kule kwenye korido alisukuma kiti kile. Sawa, tunaweza kusema ni kweli alisukuma kiti kile, lakini je, angalia kilivyogeuka. Je, na hapo kuna mtu kagusa? Tunasubiri maoni yako. Namba 1. Kijana huyu alikuwa amelala na mke wake. Mara ilipofika usiku wa manane, wakasikia vitu vikijiangusha vyenyewe kwenye kabati, na ndipo akachukua simu yake akaanza kurekodi. Angalia kitu alichokinasa kwenye kabati hiyo.
Threw a cone on the floor. Shit. Did you see that?
Umeona alichokinasa? Alinasa kitu kama mzimu, sijui ni jini, sijui ni zombi, na wengine walisema kwamba yameeditiwa. Tunasubiri maoni yako. Wachawi, wachawi, wachawi hawa walienda kumtembelea mganga huyo ili wamroge, waangalie kama ana nguvu za kweli. Kidogo wasichokijua ni kwamba mganga huyo alikuwa ni professional. Angalia kilichowatokea.
Kwa nini sasa mkamatwe kama mlikuwa na safari zenu?
Nahisi tulikosea njia pamoja na wajumbe wenzangu hapa tulikosea njia.
Eti mtaalamu anasema wamekosea njia.
Hawakukosea njia, hao walikuja kunijaribu. Na mimi sio mganga uongo uongo, nishaambia kuna waganga hapa duniani wanatumia uchawi. Sasa wale waganga mbinu mbinu.
Kwa leo naomba tuishie hapa. Kama ni mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, cha kufanya ni kulike video hii na kusubscribe na kubonyeza alama kengele itakayojitokeza hapo pembeni ili usipitwe na video zetu mpya pindi tutakapoziweka. Tukutane katika video ijayo. Kwa heri.